MCL Digital.
Ni Ijumaa, mtazamaji wa MCL Digital ya Valentine. Mimi naitwa Elia Solomon, nichukue fursa hii kukaribisha kwenye MCL Sport. Pamoja tupeane taarifa za kimichezo pamoja na wewe kushiriki kwa maana ya kutuma ujumbe mfupi kwenye sehemu ya comment kuhusiana na kile ambacho utakuwa umekisikia kwenye kipindi hiki. Kwa hapa nyumbani kubwa ni kuhusiana na yale ambayo amezungumza kocha wa Yanga Luc Eymael kuhusiana na maamuzi ya utata ambayo yamekuwa yakichangiwa kwa kiasi kikubwa na waamuzi wa michezo ya hapa nyumbani kwa maana ligi kuu Tanzania bara. Moja kwa moja bila kupoteza muda, kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael ameamua kufunguka na kutoa somo kwa waamuzi ili kuepuka lawama wanazopokea kila kukicha kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara. Eymael amesema kila kitu kinachofanywa kinaonekana kwenye runinga, watu kuanzia hapo kukijadili. Kitu cha msingi ambao wanapaswa kukifanya ni kuwa na mawasiliano ya karibu, akiwa anamaanisha mwamuzi wa kati na mwamuzi wa pembeni ambao wamekuwa wakimsaidia. Uongozi wa EFFC umeachana na aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Salhina Mjengwa kutokana na kile kinachoelezwa kupata matokeo mabovu katika mchezo ya mzunguko wa pili wa ligi daraja la kwanza maarufu kama FDL. EF ilikuwa inaongoza kundi hilo kabla ya kupoteza mwelekeo kwa kuchapa bao 1-0 na Majimaji FC kisha kulala mbele ya Njombe Mji kwa kichapo kama hicho, na sasa inakamata nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi A ikiwa na alama 27, huku kinara wa kundi hilo Dodoma FC ikiwa na alama 30, na Jumamosi zitavaana kwenye mchezo wa FDL kwenye uwanja wa Highland Estate huko mkoani Mbeya. Naam, tunamia upande wa pili ambapo tuna mjadala, tuna Andrew Kingamkono ambaye tunazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Tanzania Prisons. Mjadala tulionao ni kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwenye mchezo kati ya Ruvu Shooting kwenye uwanja Mabatini dhidi ya Tanzania Prisons. Mgeni wangu hapa studio ambaye niko naye ni Andrew Kingamkono. Tumeona Andrew namna ambavyo wengi walikuwa wakizungumza kuhusiana na tukio ambalo lilitokea kule kwenye uwanja wa Mabatini kwa ambulance kuchelewa kufika. Kanuni zinasemaje?
Kanuni ziko wazi, japokuwa kuna sehemu vipengele vingi vinatoa nafasi ya majadiliano, lakini kanuni inasema kabisa, iko wazi kwamba timu mwenyeji akishindwa kupeleka gari la wagonjwa hospitalini nani uwanjani, ni moja ya adhabu yake ni kupokwa pointi. Na tayari hii kanuni ishaziumiza timu za ligi daraja ya kwanza. Kuna watu wamepoteza pointi kwa sababu ya kanuni hii. Kwa hiyo na kama kanuni ipo, unajua kuna zile adhabu ambazo za kikanuni huhitaji tena kukaa mijadala, sio kama hii sasa hivi tunaambiwa tunasubiria sijui kamati ya saa 72 izungumze, tunasubiria sijui kamati gani iseme. Yaani kanuni ikishakuwepo ni kama vile mtu akipewa kadi nyekundu inasema kwamba huchezi mechi mbili, ukipewa kadi mbili za njano huchezi mechi moja. Yaani ndio kanuni inasema hivyo, na ikisema hivyo na kwa aina tena hauna haja ya kwenda kwenye kutafuta makablasha. Naona kinachotafutwa hapa labda ni kutengeneza mazingira ambayo kanuni labda inaonekana kuna mtu ataumia nini, kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo yanatafutwa yatengenezwe kwamba nani wenyeji Ruvu Shooting wasipoteze pointi, kwa sababu ukiona Ruvu Shooting wanajitetea kwamba gari lilikuwepo, lakini bahati mbaya gari likachukuliwa likaenda kupeleka mgonjwa. Lakini mimi najiuliza kwamba mimi nimekodi kitu na harusi yangu na kodi gari, kwa hiyo lazima yule alionipa gari ina maana kwamba tayari yeye alishakuwa na kitu mbadala cha kumpa kwamba hii gari ndio maana naitoa, kwamba sitegemei tena hii gari, kwamba na gari nyingine wewe chukua hii kaifanyie kazi zako. Sasa kama yule alikukodisha tena afu anaitegemea hiyo gari, nadhani hapo kutakuwa na mapungufu ambayo bodi ya ligi wale Ruvu Shooting wanabidi wenyewe wakili ili kosa kwamba haiwezekani unaenda kukodisha mtu ana kitu kimoja afu unakikodisha hivyo ambavyo au katika makubaliano yako unakodisha afu mtu tena anatengeneza nafasi kwamba akiitaka wakati wote atakuja kuichukua. Hilo ni tatizo, japokuwa changamoto inaweza kuwepo labda ugumu wa kupatikana magari haya kwa sababu labda Ruvu wanatumia gari moja la hospitali ya Tumbi, lakini naamini kama Tumbi hospitali wanatumia au jeshini pale wameenda kuchukua jeshini, wameenda kukodi jeshini, naamini jeshini kuna magari mengi ya ambulance yangeweza kuja pale uwanjani na kukaa na kusubiria mechi ishe, Litumike, kama hakutokea tatizo basi tukarudi kwenye nani yake, kwenye kituo chake cha kazi. Au kama wale tumbi kama walienda kuwazima tumbi hospitali kubwa pale Kibaha, na kama waliazima tumbi, na maana tumbi paka wanakubali kuikodisha ile gari, walijua kabisa kwamba wana gari nyingine mbadala. Huwezi kusema kwamba mimi sina gari mbadala alafu nikodishe gari yangu hii, kwa sababu hiyo itakuwa ni kuhatarisha maisha ya wagonjwa katika hospitali husika, kwa sababu kama una gari moja kwa nini uikodishe na wakati wewe pale unajua kuna wagonjwa? Labda kama kungekuwa kumetokea ajali kubwa kwamba watu wengi wameumia, inatakiwa gari, kwa sababu gari sasa hapo ni emergency imetokea. Kwa hiyo kokote ilipokuwepo yote ingeweza mazingira hayo ungeweza kusema kwamba kweli ile gari ilikuwa na haki ya kuondoka pale uwanjani na kwenda kumpeleka yule mgonjwa kama alivyosema wenyewe Ruvu Shooting kwamba gari ilitakiwa iende Lugalo sijui Muhimbili kumpeleka mgonjwa. Kwa hiyo kimazingira ya ile gari kukosekana uwanjani, unaona kabisa kwamba kuna uzembe umefanyika. Unaona kuna uzembe umefanyika kwamba Ruvu Shooting hawakuwa serious na hiko kitu, na bodi ya ligi au mwamuzi alitumia kanuni akaona dakika zinaenda, dakika 30 zimefika, sababu kanuni za mpira nasema baada ya dakika 90, dakika kabla mpira hujaanza mnapiga dakika 15 15, unaongeza tena 15 nyingine. Kama yale mazingira timu ikiwa na wachezaji chini ya 7 mechi inaisha, mtu aliyokuwa pale anapewa pointi zake. Ndio kama hivyo wameweka kanuni kwamba timu ikiwa haijaleta gari la wagonjwa inapokwa pointi. Kwa hiyo kimazingira hayo Ruvu Shooting hawezi kukwepa kikombe cha kupoteza pointi. Labda kinachofanyika sasa ni kutengeneza busara ambayo wanajua wenyewe wanapotengeneza, kwa sababu ukiangalia wataangalia wenyewe mazingira. Na tayari naona nasikia kuna taarifa zinasema kwamba tayari mechi ishapangiwa tarehe, anasema itachezwa tarehe 31 mwezi wa 3. Naangalia sasa tarehe 31 mwezi wa 3 Tanzania itakuwa na mechi dhidi ya Tunisia hapa ya kufuzu kwa AFCON. Kwa hiyo bado utaona ratiba nayo vile itakuwa ina mwingiliano hapo. Sijui wenyewe TFF na bodi ya ligi wataamua. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi naliona kwenye hii swala mpaka linafikia hapa, jana iliumiza timu ndogo, watu hawakuzungumza kwa sababu zilikuwa timu za daraja ya kwanza, kuna mtu kaonewa, lakini viongozi wa vilabu ambao wanatunga hizi kanuni wao ndio wakubeba lawama, na leo inapotokea wanabidi waadhibiwe ili kesho wakiingia kwenye hivi vikao waingie wakiwa na akili zilizotulia, sober mind, ili waweze kusaidia mpira. Wasitengeneze kanuni ambazo zinakuja kuwaumiza, kwa sababu mpira unaamuliwa uwanjani. Leo kwa nini gari la wagonjwa liwe sehemu la kuamua matokeo ya mpira uwanjani? Hiyo sio sahihi, kwa sababu unaweza kutengeneza mazingira mtu akasema, akaja pale, akaja akamwambia bwana, jamani mimi nataka hawa jamaa wamekodisha gari shilingi ngapi? Bwana ametukodisha 100,000. Mimi nitawapa 200,000 gari msiipeleke uwanjani ili mimi nikadai pointi za bure. Watu wakatengeneza mazingira kama binadamu wanaweza kufanya chochote kwenye mpira na kwenye dunia yetu hii ambayo shida zetu ziko nyingi. Kwa hiyo dereva dakika ya mwisho anaweza akapewa shilingi 50,000 asilete gari, nyinyi mmewalipa ofisi yake, gari ije uwanjani. Dereva anapewa 50,000 asilete gari uwanjani, anachomoa kitu, bwana gari imeharibika ghafla. Inafanyaje? Kule watu gari haionekani, mnanyang'anywa point. Umeona? Kwa hiyo kunaweza kutumia kanuni ya yani si kutegemea viongozi wa vilabu ambao wanajua mpira na wanajua kabisa dunia inakataa matokeo ya mpira kuamuliwa nje ya uwanja, wanakubali vipi kanuni kama hii inapita? Umeona? Kwa hiyo ni uzembe wa viongozi wa vilabu ambao wanatengeneza kanuni ambazo zinasimamia ligi. Kama leo hii wanalalamika kanuni ile ambayo ya mapato, timu zote zinachukua mapato, mwenyeji anachukua mapato yote, lakini wao ndio walienda kutengeneza ile kanuni. Sasa unajiuliza hao waliotengeneza ile kanuni walikuwa wanafikiria nini? Umeona? Wanafikiria yani huwezi kujua hao watu walikuwa wanafikiria. Je, unafikiria kwamba okay, leo hapo unajua kwa mawazo yetu ya kizembezembe unaweza kusema bwana hapa tukicheza na Simba nyumbani kwa mechi ikiwa sisi wenyeji, Simba akija hapa tutapata hela nyingi. Kwa hiyo sasa wakichukua sisi tutakosa hela. Kwa hiyo unaangalia mechi moja ya Simba, umeona? Unaangalia mechi moja ya Simba na Yanga, mechi mbili, kwamba utaingiza hela nyingi kwa sababu zimechezwa pale kwako. Wewe una mechi ngapi? Una mechi katika mechi 38, una mechi 36 ambao Simba na Yanga wahusiki. Umeona? Kwa hiyo wewe utapoteza mapato yote. Kwa hiyo lazima wakati mwingine viongozi wa vilabu ambao sisi tunawaamini na tunajua wao wanaendesha mpira, wanajua gharama, hasara, wanapoenda kutengeneza kanuni, watengeneze kanuni kwa kufaidisha mpira, sio kwa kukomoa watu au kwenda kutengeneza kanuni ambayo unapachika kanuni kama wewe vile mtu ambaye ufikirii kesho itakuwaje. Ndio matatizo yake, kwa sababu swala la gari la wagonjwa, kwa nini wameiondoa kwenye TFF?
Kwa nini wameondoa gari la wagonjwa kwenye chama husika cha mkoa au cha wilaya ambacho kinasimamia mchezo? Kwa sababu kile ndio kina wajibu wa kutafuta gari. Hivi vilabu viachwe vitengeneze timu zao zijiandae kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo nadhani TFF, vilabu na virudia tena, club zina wajibu wakati wanapoenda kukaa mezani kutengeneza kanuni za ligi, wasifikirie posho wanazozipewa baada ya kumaliza kikao kwa haraka haraka wakaondoka wakaacha mambo ya kienyeji kama yanatokea. Mpira uamuliwe uwanjani, usitengeneze kanuni ambazo zitaamua mpira nje ya uwanja.
Naam, huyo nilikuwa naye ni Andrew Kinga Mkono. Kwa kumalizia, tunazo taarifa za kimataifa. Jumatatu kitapigwa kipute cha maana huko Stamford Bridge. Frank Lampard wakati wake sasa wa kulipa kisasi kwa Ole Gunnar Solskjaer. Mechi ya kwanza wawili hao walipokutana kwenye ligi kuu England, Solskjaer alimtandika Lampard mabao 4-0 uwanjani Old Trafford. Sasa marudiano ni hapo Jumatatu. Kocha Solskjaer baada ya kurejea na kikosi chake cha Manchester United kutoka Marbella huko nchini Hispania walikokuwa wakijifua kwenye hali ya hewa ya joto, kocha huyo amesema kwamba naamini timu yake ipo kwenye ubora mkubwa wa kuichapa Chelsea hiyo Jumatatu. Manchester United na Chelsea zote zipo kwenye vita ya kuhakikisha wanamaliza ligi ndani ya top 4, ambapo kwa sasa kikosi cha Solskjaer kilichopo nafasi ya 8 kimeachwa pointi 6 kuifikia Chelsea iliyopo nafasi ya 4. Mpaka hapo mtazamaji wa MCL Digital, tunafikia tamati ya MCL Sport na kuacha na kona ya Mwanaspoti. Kama unavyofahamu ni Valentine, kwa hiyo nakuacha na hii.
Subscribe MCL Digital.